Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kutoka kwa wanahabari wenzangu maeneo mbalimbali, na tunaarifiwa kwamba ni zaidi ya wanafunzi 320 katika shule ya upili ya Kimaeti wameruhusiwa kwenda majumbani mwao baada ya baadhi yao kujaribu kulichoma bweni la shule hiyo na chumba chao cha kulia chakula. Shule hiyo ipo kilomita chache tu kutoka mji wa Bungoma, na hivi sasa tunawasiliana kwa njia ya simu na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Robert Wanyonyi ili kutupasha na mengi zaidi. Robert, kumekuwa na mkutano hapo awali tukiwasiliana na wewe kuhusiana na tukio hili ama jaribio hili la kuchomwa kwa shule kupitia kwa wasimamizi wakuu katika taasisi ya elimu sehemu hiyo. Labda kuna yapi ambayo yameweza kutokea hivi sasa?
Naam, asante sana mwenzangu Alimanzu. Bila shaka mkutano ambao tumeelezea ni kwamba ndiposa umekamilika muda mchache uliopita, na hatima yake ni kwamba maafisa wa elimu wametuarifu kwamba baada ya kuachilia watoto hao kwenda manyumbani kwao, wamesema kwamba sasa kesho ndipo siku ambapo wanafunzi wanatarajia kuanza kurejea hapa ili wapate labda kuelezewa makosa yao ambao walikuwa karibu kutekeleza. Na ni kwamba waliweza kupata habari za mapema ndiposa tukio hilo likapata kuzuiwa, halikutendeka. Manake mwanafunzi mmoja ndiye alipatikana na ile mafuta ya kuchoma ya petroli, lakini ni habari ambazo tumepewa kwa sasa ni kwamba yule mwanafunzi amepata kupewa barua ya kuondoka rasmi katika shule hiyo na wenzake wapate kurejea siku ya kesho na masomo labda yapate kuendelea kama kawaida. Manzu.
Naam, kando na mwanafunzi huyo, bila shaka kisa kama hiki si cha mwanafunzi mmoja, lazima kuna wenzake ambao pia labda wanashukiwa katika tendo kama hili. Ni tendo ambalo limetokea kwa muda katika siku za hivi majuzi. Labda kwa wale wengine, labda kuna hatua yoyote zimeweza kuchukuliwa, kuna uchunguzi umeanzishwa na mambo kama haya?
Ndiyo Manzu, ni kwamba kutokana na uchunguzi ambao umeanzishwa na maafisa wa polisi na vilevile wakuu wa elimu katika eneo hili, ni kwamba kesho ndiposa watapata kupata ithibati kamili kutoka kwa wanafunzi ambao watakuwa wanarejea shuleni. Manake wamesema kwamba wameunda jopo maalum ambalo litakuwa linawadadisi wanafunzi wote ambao watakuwa wanarejea ili wapate kujua kilichojiri. Manake wanasema kwamba kutokana na uchunguzi wao wa mapema ni mpango ambao haukutekelezwa na mmoja, manake ni zaidi ya wanafunzi 15 hivi ambao walishiriki katika mpangilio huo, na ndiposa wanasema kwamba watakapofika mbele ya jopo ndiposa watapata kuashiria ni kina nani na nani ambao walihusika na labda hatua zaidi zipate kuchukuliwa kutokana na mkutano wa kesho. Manzu.
Asante sana Robert Wanyonyi, tutaendelea tu kufuatilia taarifa hizo alafu kutujuza kwenye taarifa zetu zitakazoendelea baadaye kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kujiri kuhusiana na shule hiyo ya Kimaeti ambayo kulikuwa na jaribio, mtazamaji, la kutiwa moto shule hiyo mapema hii leo, hali ambayo ilipelekea wasimamizi wakuu katika swala la elimu, wasimamizi wakuu katika idara ya elimu sehemu ya Bungoma kule, bila shaka kuwapa ruhusa vijana hao kurudi nyumbani, lakini wanatarajiwa hapo kesho. Uchunguzi unaendelea. Kwingineko, mshukiwa anayedaiwa kumuua mhubiri mashuhuri kutoka bonde la Ufa John Makibiora amefikishwa mbele ya mahakama ya Bomet. Wilson Chepchilat wa umri wa miaka 40 alikamatwa baada ya kumuua mchungaji huyo asubuhi ya Jumapili kwa madai ya kutomlipa mshahara. Hakimu mkuu kaunti ya Bomet Martin Muya atatoa uamuzi wa korti mwezi ujao tarehe 10.
Comply. I mean, whatever they receive, that they have to respond. Like those car
Waziri wa Maji na Unyunyizaji Mashamba Eugene Wamalwa ameonya vinara wa NASA kukoma kutishia Wakenya kuhusiana na uwezekano wa matata ya kikatiba ama matatizo ya kikatiba iwapo uchaguzi hautofanyika katika muda wa siku 60 kama ilivyoelekezwa na mahakama ya juu. Waziri Wamalwa anasema kuwa katiba inamruhusu Rais Uhuru Kenyatta kuendelea kuwa rais hadi pale rais mwingine atakapochaguliwa na kuapishwa rasmi. Wamalwa alikuwa akizungumza katika kanisa la St Paul ACK sehemu ya Ukunda kusini mwa pwani kule katika kaunti ya Kwale. Alikuwa ameambatana na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya.
Kuna wale ambao wameanza kusema eti ikifika tarehe 1 Novemba hakuna serikali, ati Uhuru hatakuwa rais tena. There is no constitutional crisis in the Republic of Kenya. Na katiba yenu ya Kenya ambayo ninyi mlipitisha, hiyo katiba ina tiba kwa ugonjwa wowote wa kisiasa ama kwa aina yoyote inaweza kumba nchi yetu. Na ndiyo sababu kwa kipengee cha 142 kimesema ya kwamba yule ambaye ninyi mlichagua kuwa rais kupitia uchaguzi, kura zenu, akaapishwa kuwa rais, ataendelea kuwa rais hadi uchaguzi mwingine ufanyike.
Tusiachie tu kauli ya watu wachache wakawa wanaongea kulete taharuki kwa nchi yetu. Sisi wananchi tusimame imara, tuhakikishe tunapiga kura tarehe 26. Alafu mambo ya kura, si tutachagua yule ambaye tunamuona ni bora zaidi.
Aliyekuwa mwenyekiti wa FKF humu nchini Sam Nyamweya amekosoa mbunge wa Embakasi ya Mashariki Babu Owino kwa matamshi aliyotoa wikendi na kumtaka Babu amheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Nyamweya alikuwa na haya ya kusema.
Of the political leadership is abusing this space by using their political inclinations to disrespect others. Our particular and greater concern is when some politicians resort to making utterances that are openly contemptuous and disrespectful to His Excellency, the President of this country, President Uhuru Muigai Kenyatta. I'm making reference to remarks attributed to Embakasi East MP, Honorable Babu Owino, over the weekend, which remarks are not only careless, but a manifestation of immaturity and lacking in respect for the head of state.
Kwingineko, chama cha Jubilee kimeratibu na kugawanya jinsi kitakavyoendeleza kampeni zake katika kaunti ya Kilifi kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta katika marudio ya uchaguzi wa urais utakaofanyika Oktoba 26. Watakaoziongoza kampeni hizo wanajumuisha aliyegombea ugavana Gideon Mung'aro, waziri wa madini Dan Kazungu na aliyekuwa waziri wa leba Kazungu Kambi. Waziri wa madini Dan Kazungu amewataka wenyeji katika sehemu hiyo kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta, akidai kuwa hawatanufaika kwa lolote wanapoupigia kura muungano wa upinzani yani NASA.
Tuna hakika katika kura ambazo Mheshimiwa Dan atazitafuta ambayo ni jumla ya kura 155,000 katika maeneo bunge haya mawili. Tunataka kuonesha na sisi katika changio hii tuko wapi, ili tusirudi nyuma. Tuwaambia wananchi wa Malindi na Magarini tusirudi nyuma. Mambo mengi tumefanyiwa na serikali. Saa ingine hata unaona haya ukianza kuyahesabu mambo haya, na eti tulimpa kura hapa Malindi peke yake 13,000. Tuna kura 87,000 hapa. Kwa nini 13,000? Mbali na wizi, sasa na sisi tutaanza kulinda kura zetu. Tutalinda kura zetu kutoka kwa constituency, tutazilinda kutoka kwa ward na hata kwa polling stations.
Lazima tujipange kama wana Malindi, kama wana Magarini. Kwa hivyo mkutano huu ulikuwa ni wa kujipanga na kujua kazi tutaipeleka namna gani. Tumeweka mikakati ya kutosha, tumewahusisha watu wa tabaka zote, wanasiasa wako hapa, professionals wako hapa, watu wa dini wako hapa. Kwa hivyo kama ni maombi tutayafanya, kama ni siasa tutaipiga, kama ni kuangaziwa kiprofessional pia tunao ambao watatuelekeza katika njia hizo. Kwa hivyo tuko kikamilifu, tumejenga nyumba ambayo iko kamili na ambayo iko tayari kabisa kuanza kazi.
Jameni, tuangalie upangile kule. Ushindani huu ni wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto katika chama cha Jubilee, na Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika ile nafasi ile chama kile cha ODM. Juzi hapa Kilifi tulipiga kura zote tukawapatia watu wa ODM. Hatujapata hata nomination hapa Kilifi ya kule juu katika bunge. Bunge la kitaifa wamefanya uchaguzi wa viongozi, hakuna mpwani hata mmoja.
Viongozi wa kaunti za Samburu na Laikipia wameombwa kutafuta mbinu mbadala ya kutatua mzozo wa malisho ya mifugo katika maeneo hayo badala ya kutumia mzozo huo kama kigezo cha kupigia siasa na kampeni. Akitoa wito huo wikendi hii, waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri amewaomba viongozi wote wakiwemo ambao waliochaguliwa pamoja na wale machifu wa kaunti hizo watafute mbinu ya kuikomesha mizozo ya mara kwa mara. Mwangi Kiunjuri alikuwa akizungumza katika kaunti ya Samburu wakati akimpigia debe Rais Uhuru Kenyatta achaguliwe mara nyingine mnamo Oktoba 26.
Nyinyi mjiulize hii swali, manake tunaweza kuwa na siasa hapa na hatuzuishi maneno. As leaders, nyinyi ndiye mtaharibu hawa ama mtuunganishe? Tujiulize hiyo swali. Mimi nimekuwa kiongozi, hatujawahi kupigana, hatujawahi kuua wasungu, hatujawahi kuharibu mali yao. Ni kwa nini sasa tumeharibu mali yao? Ni kwa nini sasa kumekuwa maafa? Kwani kiangazi sio kiangazi kama ile ingine? Gavana wewe na Gavana Muriithi, MCA wa hapa, MCA wa Laikipia, County Commissioner wa Samburu, County Commissioner wa kwetu, chiefs na wale wengine, kamati iundwe sawa sawa. Kamati iundwe, mimi ndiye nitanunua ng'ombe. Tukae chini, tukae chini, tujiulize ile miaka ingine tulikuwa tunafanya namna gani? Manake kama unataka kukata kesi lazima uangalie wasee wa kuelezee walikuwa wanafanya nini.
Ilikuwa ni siku ya furaha wakati wafungwa katika gereza la kinamama kule Kisii walipojumuika na familia zao baada ya muda mrefu wakiwa peke yao. Kwa wakati mwingi wafungwa huishi kwa maisha ya huzuni muda tu wanapoelekezwa na kuhifadhiwa na idara ya magereza. Lakini katika gereza hili kuna wafungwa ambao waliohukumiwa kwa kujihusisha na ukeketaji. Kwa sasa wanajutia makosa yao wakisema kuwa laiti wangelijua basi wangelisaidia na serikali kwa kupambana na vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Mwanahabari wetu Fred Muturi alilitembelea gereza hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni siku ya kusakata densi, kula, kunywa na kusemezana na jamaa na marafiki katika gereza hili la kina mama la Kisii.
Nimeona vitu mingi iko fiti hapa, nimeona tuko na furaha ni kama kanisa.
Asilimia kubwa hapa ni akina mama waliohukumiwa kwa kujihusisha na ukeketaji pamoja na uuzaji wa pombe haramu.
Desturi yenye tuko naye ni desturi yenye ya wazee wa zamani, lakini siku hizi watu wameelimika.
Janet Chepkorir alihukumiwa kwa kosa la ukeketaji na akahukumiwa kwa miaka 3. Pia katika gereza hili kuna ajuza aliyesifika kwa kukeketa wasichana katika kaunti ya Narok.
Tulifanya hiyo biashara, tulikuwa tunapata pesa kweli, hakuwa ni biashara mbaya, tulikuwa tunapata dogo kidogo. Yaani sasa hatuwezi turudia tena.
Kwa upande wa afya haruhusiwi kufanya hiyo maneno kwa tairi msichana, lakini mila kwa ya Kiafrika anaona ni bora, lakini kwa kiafya ni mbaya.
Chepkorir alinielezea kuwa wanawake 20 waliohukumiwa hapa kwa kosa la ukeketaji wanajuta, na tulipozungumza nao walisema kuwa wakijumuika na wenzao nyumbani baada ya kifungo watazika ukeketaji katika kaburi la sahau.
Vile tumekaa hapa sasa tumeteseka, watoto ni wadogo, hawaendi hata shule, hakuna watu wenye anachunga kwa huko. Sasa tunalia sana.
Serikali aregeshe kamba kidogo, sababu achalimisha watu kutoka ground, watu hawache hiyo mila.
Dadake John Arap Simba kutoka wodi ya Kimindet, eneo bunge la Kilgoris, pia alijipata hapa baada ya kupatikana na kosa la kuwasaidia akina mama kuwakeketa wasichana.
Kwa vile tumeona au tumefikisha hapa sisi hatuoni faida kwa hapo. Sasa hata sisi tumeona heri tuache tufanye maendeleo yenye watoto yenye anasaidia watoto.
Pia tulikutana na Miriam Chelengat mwenye umri wa miaka 24 na kwa uchungu mwingi alielezea jinsi alivyodharauliwa na wanakijiji na kupitia maisha ya unyanyapaa na ikamlazimu kukeketwa, lakini mkono wa sheria ukamnasa.
Naenda kutairi juu ya watu ilikuwa natusi mimi. Nikasema wacha niende nitairi Tuelewane na watu wa jirani, tuongee pamoja, na tungejua singejua tungefanya hivyo.
Jua tulikuwa na kimila yetu ambayo hata hiyo kimila tungeweka katiba hiyo kimila yetu asitubuliwe mbali Lakini vile serikali amekaza kamba, tunataka kuongeleza hawa awachane na ile mambo ya kutahiri.
Tulikuwa nateseka, ikifika mtu nikiongea nasema William, enda kutairi alafu tukuje tuongee maneno vizuri, tuongee pamoja, kuna kitu naongea na wewe.
Ansoi mwenye umri wa miaka 60 ambaye pia mwanawe alihukumiwa hapa kwa kosa la ukeketaji alisema kuwa akina mama wenye umri kama wake wameasi ukatili wa kijinsia na wana njia mbadala ya kupata riziki.
Nalima na kama ng'ombe na sawacha hiyo maneno.
Kamanda wa gereza hili Bi Eunice Odhiambo alisema kuwa inaonekana vita dhidi ya ukeketaji vinazaa matunda, kwani gereza hilo linaendelea kupokea wafungwa wachache wa ukeketaji kadri siku zinavyosonga.
We don't want to talk about what the courts decide, but sometimes we need to talk to the community to enlighten them more, because some of them are imprisoned for circumcising their own children, meaning they do not know that it is a crime.
Najua watu wengi hajui, lakini angefanya mafundisho kwanza kabla hatua kali hajachukuliwa. Angefanya mafundisho kwa huko kirao.
Suala la ukeketaji limeendelea kuwa changamoto nchini na inaonekana kuwa serikali inaendelea kukaza kamba katika jamii zinazoendelea kuwakeketa wasichana.
Mimi naomba kitu moja tu. Sijui wabungwa, kwa nini wabungwa hawezi kupiga kura? Niyo mimi nauliza tu. Hiyo ni mimi nataka kuuliza. Na tena ni citizen ya Kenya, kwa nini naweka kando kabisa? Hata ikiwa ni mbungwa lazima apige kura. Achakue watu wazuri ile na jua kwa mulika Kenya hii mzuri.
Kwa sasa ni wajibu wa jamii kukemea na kupiga marufuku vitendo na mila ya ukeketaji wanawake, na kwa serikali kutia mikakati kabambe au mikakati endelevu ili kuwapa jamii elimu. Fred Muturi, KTN News, katika gereza la kina mama Kisii.
Bila shaka mtazamaji, mambo mawili hapa yameweza jitokeza kwenye taarifa hiyo ya Fred ambayo imetoka kule Kisii. Kwanza kabisa vile mafanikio yanayoonekana katika vile vita dhidi ya ukeketaji hususan katika jamii, namna ambavyo imehusishwa vyema zaidi na kukubali kwamba hili ni ama hii ni tabia ambayo imepitwa na wakati. Na cha pili, na ndio jambo la msingi zaidi pia, ni ile hali ya wafungwa kuruhusiwa kutangamana na jamii. Bila shaka hii ni hatua kubwa kama taifa tumepiga katika kuhakikisha kwamba masuala ya haki za kibinadamu yanaangaziwa vyema, sio tu nje bali hata ndani ya magereza, ambapo pia wanapata fursa ya kutangamana na kushiriki katika masuala mbalimbali wao wenyewe na kujihisi kuwa wako pamoja na jamii ambayo tunayoishi. Mtazamaji, kufikia hapa nasema asante sana ise kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kwa niaba ambao wamesaidia sana kufanikisha taarifa hizi, tunarudisha shukrani za dhati kwako. Kumbuka kifuatacho hivi sasa kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu Hassan Juma bila shaka atachukua udhibiti wa kipindi cha Zilizala Viwanjani, akiendelea kudidimiza ndani zaidi ya matatizo yaliyoko katika soka hapa nchini, hasa baada ya taifa kunyimwa fursa ya kuandaa michuano ya CHAN 2018 kutokamana na sababu mbalimbali, na zilizoko ni kwamba utendakazi, sio utendakazi bali rasilimali tulizoko nazo haziko tayari kusimamia mchezo kama huu. Hapa tukizungumzia masuala ya miundo msingi na siasa pia iliyoko hivi sasa. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena kuanzia saa 1 kamili jioni hii kwenye KTN Leo. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi.